Tukisema divine, divine ni neutral energy, ni source of our creation. It's a source of our creation. Leo hii wewe unaweza ukaishi ukasema unaishi katika mwanga, au mwingine anasema huyu anaishi katika kiza, lakini wote wanakuwa wako katika divine. Kwa hiyo unapoongelea nguvu ya divine, divine energy, it's like witchcraft. Lakini leo nataka nikueleweshe kwamba mtu anaposema divine energy au mtu anaposema witchcraft energy ni kitu kimoja. Watu wamekuwa wakipotoka wasielewe witchcraft ni nini, na wakiwa wanapata shida sana kutokana na uwezo na vile walivyofundishwa au mapokezi.
Mapokezi. Ni podcast ya kwanza hapa ndani ya Book Reading Hub, programu ambayo utakuwa ukitazama kupitia Loyal Media. Mimi naitwa Hamad Rashid na leo kwa kwanza ninaye Godwin Makene. Yeye ni spiritual seeker ambaye amekuwa akifanya yogi science kwa muda mrefu sana. Leo ametuletea kitu kinaitwa inner engineering ambao wote tunafahamu chimbuko la hii ni kutokea India. Tutafahamu zaidi. Karibu sana Godwin Makene.
Asante sana Mr. Ahmad.
Pamoja na mambo mengine pia tutajikita kuangalia kitabu chake cha The Brahmachari for Youth Self Realization. Pengine kwa kuanza, kwa nini Brahmacharya?
Kwa kwetu sisi mtu akiitwa Brahmachari au Brahmacharya ni mtu ambaye ameamua kutake spiritual path, ameamua kuchukua njia ya divine. Sawa? Wengi tumekuwa tukiwaita ni watawa na wengine kwa wanawake wanaitwa masista, wameamua kuishi maisha ya kiroho au wameamua kuishi maisha ya wao kama wao, take path ya divine. Lakini Brahmachari niliyokuja kuielezea mimi si lazima iwe lifestyle, kwa sababu tumekuwa tukiona watu wakiishi Brahmachari kama lifestyle ya maisha, kwamba mimi sioi na kuwa single kwa sababu ya kutafuta njia ya kutafuta utukufu au katika divine tunaita ultimate divine. Sasa neno Brahmachari yenyewe ni nini? Braham kwa kifupi ukisema neno Braham ni neno la lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema ni kitu kama ultimate divine. Ultimate divine, na lile neno charya tunaweza tukasema ni ones au self, ni mtu anaamua kuwa katika divine path.
Sasa kabla hujaendelea, divine path umeizungumzia ni nini katika lugha ambayo rahisi tuseme?
Yeah, ultimate divine ni pale unaweza kuunite vitu viwili kwa wakati mmoja.
Unaunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yani leo hii wewe unaweza ukaishi ukasema unaishi katika mwanga, au mwingine anasema huyu anaishi katika kiza, lakini wote wanakuwa wako katika divine. Kwa sababu tukisema divine, divine ni neutral energy. Ni neutral energy au tunaweza tukasema ni source of our creation. It's a source of our creation. It's a neutral energy. It's not even positive, it's not even negative. Kwa hiyo sio negative wala positive. Na divine tuna kwa mazingira ya kawaida, labda nikueleze ili uweze kunielewa, au tunasema direct way of explaining kwamba kwa mfano ukitaka kuiwasha taa, ili taa iwake, ule mwanga unaotoka tunaweza tukauita ni kama divine, lakini ule mwanga umetumia vitu viwili kwa wakati mmoja. Pale kuna positive, kuna na negative. Kwa hiyo kiasi cha positive na kiasi cha negative lazima kiwe sawa, au kiasi cha mwanga na kiasi cha jua, kiasi cha mwanga na kiza kiwe sawa. Pale ndipo tunasema kuna ultimate divine au kuna neutral. Neutral yote lazima itengenezwe na point mbili. Kwa hiyo unapoongelea nguvu ya divine, divine energy, it's like witchcraft. Watu wamekuwa wakipotoka wasielewe witchcraft ni nini, na wakiwa wanapata shida sana kutokana na uwezo na vile walivyofundishwa au mapokezi.
Mapokezi.
Lakini leo nataka nikueleweshe kwamba mtu anaposema divine energy au mtu anaposema witchcraft energy ni kitu kimoja, kwamba divine energy itself is a neutral energy, ni neutral energy, haina negative wala positive. Lakini once it enters one's mind, ikiingia kwenye mind ya mtu mwenyewe itamdrive according to mind yake alivyotengeneza. Kwa mfano, mtu yeyote ambaye ana negative mind, mind yako ikiwa negative, maana yake wewe una polarity, una identity zako, uko identified by negativity. So once witchcraft au divine energy inapoingia ndani yako, basi ina amplify kile ulichonacho wewe. The same thing mtu anapokuwa more positive, ile divine inapoingia ndani yake Ina turn into positive. Kwa hiyo mtu anakuwa positive. Sasa positive na negative ni vitu gani? Ukisema positive unaweza ukasema ni mwanga. Ukisema negative unaweza kusema ni kiza. Lakini ili mwanadamu aweze kuumbika au mwanadamu aweze kuishi au mwanadamu aweze kuwepo, anahitaji hizi nguvu zote mbili. Kwa mfano sisi wanadamu tulivyo hapa tuna pati mbili. Tuna pati ya mwanga, we call it spirit, au unasema ni energy. That's who you are. Wewe ulivyo wewe. This is not body. This body is not you. It's something you accumulated from the land. You accumulated from the earth. Chakula kila siku unakula. You didn't become even like this. You became like this, then you ate a lot of food. Umekuwa big, big man, sio?
Pengine haya mambo mawili, hebu tufafanulie kidogo, ina engineering pamoja na yoga science.
Sasa ukisema inner engineering ni kwamba ni aina ya sayansi ambazo kama unavyoziona sayansi nyingine kwamba tuna sayansi ya kilimo, sayansi ya nini. Kwa hiyo sisi tumeinvest zaidi katika sayansi za vitu vya kuonekana kutokea nje, lakini sayansi ya kujua mwili wetu wenyewe tumeweka pembeni. Ndio maana unaona watu wanaishi maisha ya kutaabika, watu wanaishi maisha ya kitumwa. Lakini ukiangalia mtu anasafa, mtu anakuwa mtumwa wa maisha yake ni kwa sababu hajui namna ya kuwa in charge wa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kinachotokea ni hivi, kama hautokuwa makini katika maisha yako utagundua kwamba mara nyingi matendo yako au maisha yako yanakuwa yanadepend katika commands zinazotokana na mwili na akili yako. Sasa mwili na akili yako kama vitakuwa vinakupa command, maana yake utaishi maisha ya bondage, utaishi maisha ya kutegemea kitu fulani kutokea nje. Kwa sababu it's like this body is something you accumulated, even the mind is accumulation of impression after a long time, a period of time. Kwa hiyo hata mind tulionazo ni vitu vya kuwekewa, it's data based. So you can see kwamba people are functioning according to data. Kila mmoja anafanya kazi according to data alizonazo. So we are not similar in data. Sasa kwa nini tuna operate katika mfumo huo? It's because we have invested in intellect. Tumeinvest katika intellect, katika thoughts. Our minds based on intellect and thoughts. That's why unaona kwamba kila mmoja ana operate kwa kutumia fikra zake alizonazo. Mtu mwingine utakuta ana operate kwa nini? Kwa data.
Kwa hivi ambavyo ulivyo kwa muda mrefu umekuwa umebobea sana katika hii ina engineering ambao unajaribu kutuelezea. Ulianzaje hadi umefika hapo ulipo?
Yani tunasema hivi katika maisha, ukishakuwa comfortable, ukishakuwa comfort na maisha, maana yake unakuwa umepata sehemu ya kujificha. Yani unakuwa umewekwa kwenye chumba fulani, unaishi ndani ya box kwa muda mrefu sana. Lakini unapokutana na changamoto za maisha, mara nyingi una become seeker, unakuwa mtafutaji wa kutaka kujua ukweli wa hili jambo linaendaje. Lakini pale unapokuwa umeshatengenezewa mazingira ya kukaa ndani ya box, maana yake you never become the seeker. Kwa hiyo maisha yako yote utakuwa ni believer. Kwa hiyo changamoto za maisha ilinipelekea mimi mapito nilikopita, nikajikuta nataka kufuatilia, nataka kujua zaidi, nitake kujitoa katika maisha ya believing system na niwe responsible. Kuwa responsible maana yake you become a seeker, unaanza kuwa mtafutaji, unataka kujua ukweli. Sasa unapotaka kujua ukweli, maana yake utaachana na kitu unachopewa na scriptures, utaachana na vitu ambavyo unaambiwa kwa kusimuliwa. Utataka vitu ambavyo unataka kuviona katika maisha vinafanya kazi au viko real katika maisha. Kwa hiyo nilijikuta kwamba ilibidi nilikuwa msomi sana wa vitabu, nilipenda sana kusoma vitabu vya spiritual. Lakini vitabu vya spiritual nimesoma vingi sana, nimesoma Bibles, Qur'ani nimesoma some kind of Torati, nimesoma Kabbalah, magician books, nimesoma astrology, nimesoma vitabu vingi sana ambavyo vilikuwa watu wengi wamekuwa wakitengeneza scenario nyingi sana za uumbaji wa dunia hii ilikuwaje na mwanadamu kwa nini yuko hivi kama alivyo. Na je, nikaendelea kujiuliza maswali kwamba nataka kujua huu ulimwengu ulianzaanzaje, ulitokea wapi, ilikuwaje mpaka sisi tuko hapa, kwa sababu tuko hapa ila hatujui dunia hii imetoka wapi, kwa sasa tuko wapi na tunaenda wapi. Hilo ni swali kubwa sana ambalo nilikuwa nikipenda kujiuliza, kwa sababu sikutaka kuishi kwa mapokeo. Kwa sababu kuishi kwa mapokeo nilikuwa nafika wakati nikijiuliza maswali sipati majibu. Kwa hiyo nilijiunga na Yoga Science na foundation moja inaitwa Isha Foundation ambayo ina conduct mambo ya spiritual seekers. They are just only seekers, kule hakuna habari za believers. Believers ipo katika nchi zetu sisi ambao watu wamekuwa wanahitaji kuwa trained kupewa vitu in data ways. Lakini seekers, that means you get out of accumulation of data, then you operate as you. You operate from the inner intelligence, not from intellect.
So the schools system, believing system, they are trying to make people in the wanataka wanawatengeneza watu katika mifumo ya kufundishwa.
Specialist maybe.
Kama unataka kumfundisha mwanadamu kuwa unamuingizia vitu kichwani, maana yake huyu mwanadamu atakuwa ana operate kwa data tu. Hawezi kutumia asili yake kuweza kuexploit na kuyajua mazingira yake na kujua anahusiana vipi na mazingira. Maana yake mtu aweze kuoperate kwa mifumo ya iliyopo saizi, labda mifumo ya kielimu na mifumo ya believing system. Maana yake huyu mtu anatakiwa afanye kazi kwa kutumia intellect, sio intelligence. Kwa hiyo watu wote unaona wamesoma, watu wote unaona wanahubiri injili, wanahubiri nini, wanatumia mifumo ya data. It's something ambacho unakisoma, unakielewa, unakideliver, unakitengenezea logic out of it, unakideliver katika society. Sasa hichi kitu kina mipaka. Kuna sehemu kitakunyima kukijua zaidi, lakini pia kuna sehemu kitakunyima ukweli, kwa sababu ni data based. Hautopata ukweli.
Ni script.
Ni script, ni kitu ambacho mtu alikiandika au ni mtu amekisema, then mtu ana make some logic out of it, then ana deliver katika society. Sasa hii kitu inamnyima mtu wigo mkubwa wa kujitafuta au kujipata, kwa sababu you cannot become seeker, unakuwa believer. If you are a believer, that means you are comfortable or you have confidence to say something which is out of your experience.
Kwenye t-shirt yako imeandikwa Lotus Flower. Ni kitu gani hiki?
Lotus flower ni symbol of spirituality. Yani ukiwa spiritual seeker, you become like lotus flower. Lotus flower ni aina ya ua ambalo linafahamika ni ua ambalo linaota sehemu iliyooza au sehemu iliyo na takataka yenye uchafu. Lakini ni ua ambalo likichanua linakuwa na harufu nzuri na lina rangi nzuri. Kwa hiyo wadudu wanalipenda, lakini pia hutoa harufu nzuri. Sasa lotus flower ni ua zuri, lakini linachanua au linaota sehemu ambako ni chafu, sehemu iliyooza. Kwa nini nakwambia ni symbol of spirituality au spiritual seeker? Ukiwa spiritual seeker you become like lotus flower. So everyone should become like lotus flower, kwa sababu dunia itakupa kila kitu. Dunia itakupa magonjwa, dunia itakupa mabaya, itakupa kesi, utafungwa, mwingine atakuua, yani utauawa, utafanyiwa chochote. Ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo vipo katika jamii tunaoishi leo. Kwa hiyo unapokuwa lotus flower, unapo take symbol of lotus flower katika maisha yako and ukaamua kuwa wewe, manake hautojali chochote kinachotokea nje yako, ila you will be above it. Brahmacharya, kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa nchi zetu sisi kwa Afrika kacha mtu akiwa Brahmacharya, Braham manake ame take path of divine, manake ataamua kutembea peke yake, kwamba yani uchafu unao exist katika mazingira yetu, uchafu wote, vitu vibaya, vitu vizuri, yeye havitomuhusu, lakini yeye ataamua kuchukua njia yake katika divine. Sasa hii ni lifestyle, lakini kila mmoja anaweza kuwa Brahmacharya. Kivipi? Anaweza kuwa Brahmacharya internally. Kila mmoja anaweza akaamua maisha yake yawe mazuri ndani bila kutegemea mazingira ya nje yakoje. Kwa mfano, unaweza ukagundua saa hizi tuko kwenye karne ambayo maybe nadhani wewe umeona kwamba mtu anakwambia, mtu analalamika kwamba fulani hanipendi, au mtu anamuuliza mpenzi wake kwamba hivi unanipenda? Ni nadharia potofu kwa sababu kama leo hii unategemea kupendwa kutoka kwa mtu, maana yake una develop bondage, kwa sababu wewe hauna upendo ndani. Kwa sababu when I say happiness, ukiwa happy au ukiwa joyful ndio unakuwa brahmacharya. That means you are joyful by nature. If you are joyful by nature,
Haudipendi mtu yoyote kukupa hiyo furaha.
exactly. Yani wewe you are joyful by nature. Kwa hiyo kama uko joyful by nature, there's no need of pressure.
Kwa hata mtu akikutenda hawezi kuumia kwa sababu unayo furaha ndani yako ya.
Okay, chuki au mtu kuchukia au furaha ni nini? Ni vitu ambavyo vina happen ndani yako, vinatokea ndani yako, sio vitu vya nje. Sio? Sasa kwa nini wewe ulichukia? You become irritated kwa sababu you expected someone to be like the way you decided to him or her to be.
Sawa.
Yani unataka awe kama wewe unavyotaka awe.